Okay, be happy, mind your business too. That's why we do we. Talented Watasha Generation. My name is Real, ladies and gentlemen. CLB, Donda, Kanye West, Drake, Breezy, Drizzy, Oa. Miongoni mwa interview ambayo watu wengi wamezidi kufuatilia ni interview ya jana katika Drinks Camps ambako ilifanyika. Kanye West mwenyewe ameweza kufunga mambo mengi kuhusiana na CLB, Certified Lover Boy, aka Drake, aka Champion, aka Drizzy, Drizzy. Ladies and gentlemen, you know what I'm saying? Catch me. Amesema kwamba Drizzy ni professional rapper, sio kumDM mke wangu hapa ni Kim Kardashian. Drizzy anatakiwa atulie. Drizzy iPhone user amemdiss kinoma noma. Drizzy Breezy, by the way, Drizzy cool like hajui kitu chochote. That's why I used to tell you, mind your business too, try to be happy. Ladies and gentlemen, interview ilienda poa sana na unaambiwa kwamba Kanye West ameweza kufunguka mengi sana kusema kwamba mshikaji anachokifanya always ni kumDM Kim Kardashian na kumdiss yeye kupitia DM ya Kim Kardashian. So tulirudi nyuma kidogo tukaanza kuona kuna kipindi ambako Kim Kardashian alikuwa live Insta. Sasa alivyokuwa live Insta, miongoni mwa watu ambao walikuwa wanazidi wanamfuatilia katika ile live Insta live, miongoni mwa watu ambao walikuwa wanafuatilia wanachati alikuwepo ni Champagne Papi. You know what I'm saying, ladies and gentlemen. Sasa kinachoonekana hapa ni kwamba mbona mshikaji kama anavuka mipaka hivi? By the way, sawa nimempa mke wangu talaka, lakini mbona kama mshikaji anavuka mipaka hivi? So bana, Kanye West ameweza kufunguka mengi na kumdiss bana Drizzy, Drake aka Champagne Papi, lakini Drizzy mwenyewe yuko cool.